Leo nataka tuzungumuze kwenye Nuru TV juu ya mnyama huyu. Hii ni nyoka kali sana, na kuna mnyama huu kwa lugha ya Kiswahili wanamwita nguchiro. Nguchiro huyu ni mnyama mdogo sana, lakini anawawinda hawa majoka ama nyoka, nawinda nyoka za kila aina. Nguchiro huyu ni mdogo, lakini ukiangalia nyoka huyu ni mkubwa sana. Ukiangalia kwa urefu wake ni mrefu sana, lakini ukiangalia pia gisi anavyopigana, Nguchiro anajua gisi ya kupigana naye na anajua gisi ya kuenda mbali na yeye, kwa sababu anajua ujanja wake, anajua kama nyoka huyo akimdunga basi. Lakini sasa Nguchiro na yeye anajua gisi ya kumudunga nyoka, akimudunga nyoka anaisha nguvu. Kwa wakati kuna vita kubwa kati ya Nguchiro huyu na nyoka, na huyu Nguchiro huwa nyoka nyingi za aina nyingi. Kuna ndege zingine ambazo zinafanya hiyo kazi na kuna mamunyama zingine ambazo zinafanya hiyo kazi, lakini huu unataka kuzungumzia juu ya huu nguchiro, mnyama mdogo, lakini hawaogopi, haogopi nyoka yeyote, haijalishi unene wa nyoka ama urefu wake. Nguchiro ameisha tayari kuua nyoka ule, alimdunga na kwa sasa anamkokota aende amle. Nguchiro anajua kuua nyoka. Nguchiro anajua kudunga nyoka. Sasa hii ni mfano kidogo ambayo inafundisha sana juu ya mnyama huyu. Lakini sasa kitu cha kushangaza, nyoka hata kama ukiwa umeua wewe mmoja, huu nyoka mmoja pia anaweza taga mayai mengi, ni mabilioni na mamilioni ya mayai anaweza kuyataga na inatoka ndani tena nyoka nyingi sana. Hata uue nyoka zote leo, nyoka moja anabaki, anaweza tena kujaza dunia. Ni kusema nyoka pia huzaa sana, na anapotembea unamwona akitembea hivyo, anatembea anajua anaenda wapi, hatembei akitangatanga huku na huku, hapana. Hatembei bila mpango, anajua anaenda wapi, anajua kile anaenda kifanya. Ikiwa ni kuwinda, anajua anaenda winda. Ikiwa ni kutaga, anaenda kutaga. Kila kitu anafanya huyu mnyama anafanya na akili yake, anajua mahali pa kuweka mayai yake na anajua mahali pale ambapo atazificha na kisha ataondoka ataenda kufanya kazi yake. Lakini hii isionekane kama ni kitu ambacho si kiajabu. Mimi najua ni kitu kiajabu. Kama hivyo hivyo tunavyomwona nyoka huyu akizaa watoto wengi, mnyama huu wa porini, na ni hivyo hivyo ule joka Ibilisi na anazaa watoto wengi. Haijalishi wangapi wanaweza isha leo, Ukibaki mtoto mmoja wa Ibilisi, ataanzisha na atajaza tena dunia, atazaa na atajaza tena dunia. Ni kusema ni wengi, lakini nashangazwa sana kuona mnyama mdogo huyo ana akili na ujanja wa kumuua nyoka huyo. Haangalii unene ama urefu wa nyoka, anaua tu, iko na akili hiyo. Lakini sasa mwanadamu ambaye Mungu alipatia akili, akamupa uweza, akamupa mamlaka, yeye hudanganywa na Ibilisi siku kwa siku. Anadanganywa na Ibilisi kwa njia gani? Yohana wa kwanza sura ya 5 tuanze kwenye wa 18. Anasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamugusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Unapoangalia mfano kama hivyo tumesema, angalia wana wa Ibilisi wanavyofanya. Ule mnyama nyoka ule ambaye mlimuona akitembea ametaga mayai, ameenda gombana tena nyoka mwingine, anaenda kula nyoka mwingine ambaye ni mdogo kuliko yeye. Na ndivyo hivyo ndivyo watu wa Ibilisi hutumika, wana vita kati yao. Mahali pote unapoona kuna vita, ni shetani anatumikia mahali hapo. Hakuna mahali ambapo kunaonekana vita na Ibilisi hayupo. Ndio maana nataka wana wa Mungu mujihadhari sana na kuelewa hivi vitu hivi vizuri. Mahali pote nyoka anapoonekana haonekane kwa uzuri, anaonekana kwa ubaya tu. Nyoka anaonekana kwa kuua tu. Ujanja wake, kutembea yake, ana kuwinda yake, unapoangalia yeye yuko hapo tu kwa kuua, hakuna kitu kingine. Na kama sisi wana wa Mungu, maandiko kama inasema wana wa Mungu wafanye dhambi tena, na kama maandiko inatuelezea kwamba tunajilinda, na wale ambao wanajilinda hawaguswe na huyu mwovu. Ule mnyama ambaye nilionyesha hapo awali ambaye anaitwa nguchiru kwenye Kiswahili ama mongoose kwa Kiingereza. Huyu mnyama anauawa, huyu nyoka anauawa na kama mnyama kadogo kama ngusi yako ama nguchiru. Lakini wewe binadamu ulipewa akili na Mungu, ukapewa akili yote na uwezo wote na mamlaka yote, lakini unashindwa kushimama kwenye zamu yako na kujua ni kitu gani uliambiwa kwenye ulimwengu huu. Wale ambao wanaokuwa ndani ya Mungu wanaelewa maandiko mzuri jinsi anavyosema. Wale ambao waliozaliwa na Mungu wako na wale ambao walizaliwa na Ibilisi wako. Na siku kwa siku Ibilisi anaua wale ambao walizaliwa na Mungu. Wana wa Ibilisi wanaua wana wa Mungu siku kwa siku. Lakini wana wa Mungu gisi walivyoambiwa hawakuweza kuelewa sana kitu ya kufanya. Waliambiwa watakapomuona mwana wa Ibilisi wamponde kichwa, lakini pale ya kufanya hivyo, kile ambacho wanafanya wanaenda kwa marafiki za wana wa Ibilisi. Wana wa Ibilisi wanatembea vizuri na agizo na sheria baba yao Ibilisi. Wana wa Ibilisi wanajua vizuri kazi ambayo walipewa na wanajua vizuri gisi ya kutembea kufuatana na sheria na agizo wanazopewa kwa kumudunga mwana wa Mungu. Lakini mwana wa Mungu yeye hajui alichoambiwa. Yeye huwa karibu tena, huwa hujifanya kuwa rafiki wa mwana wa Ibilisi. Ikiwa mnyama mdogo huyu nguchiro ama mongoose kwa Kiingereza anaweza kujua gisi ya kumuua nyoka huyu, lakini wewe ambaye ulipewa akili yote, ukapewa uwezo wote, ukapewa mamlaka yote, hauwezi kufanya kazi uliyoitiwa kufanya. Kuna kazi kubwa bado inahitajika kufanyika kwenye dunia hii. Inapoonyesha wanyama hawa mnaona hapa, wanyama hawa wote hapa mnaona ni wale ndio tu wana uwezo wa kuua nyoka, nyoka ya aina yote. Hawa au mnyama mnaona wengine ambao hawafanani nyoka, ndio tu wanaweza kuua nyoka. Huyu mnyama huyu mnamuona hapa anaweza kuua nyoka huyu. Kuna aina za watu ama aina za watoto wa Mungu. Kuna wale ambao pia walichaguliwa tu ama walikubali sheria hizo ziweze kuingia kwenye vichwa vyao, ziingie kwenye roho zao, ziingie kwenye maisha yao. Nyoka hawawezi hao watu, hata ufanye nini, hata uende kwa mfumo gani, uende kwa mshirikina gani, uende kwa mchawi gani, uende kwa yeyote yule ambaye anayetumika na shetani ama ibilisi, hawezi kumweza huyo mtu. Na ndio maana unaona watu hao wakisha kukufanyia kila kitu, wanaenda huko na kule, wanafanya kila kitu wanaweza kifanya kuenda kwa uchawi. Kwa wale watu wanaomtumikia ibilisi katika ulimwengu wa giza, wanakushindwa, wewe ndio utaitwa sasa mchawi. Lakini kitu nasema hapa, nasema maandiko inavyosema kwamba wana wa Mungu ambao hawangelionekana katika dunia hii, kwa sababu dunia hii inajaa wana wa Ibilisi. Sasa wana wa Mungu nao wanajiunga nao katika dunia hii, wanasahau mission ambao walipewa, na mission ambao walipewa ni kubadilisha akili na roho za watu wamurudilie Mungu wa mbinguni.